Wetu Yesu Kristo, na kuweza kuomba. Tuinuke ili tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tunataka kuheshimu jina lako na kuliabudu siku ya leo. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote Baba. Wewe ndiwe wa kuabudiwa, wala hakuna mwingine astahilie Bwana isipokuwa wewe. Tunahimidi jina lako, tunasema unastahili. Baba, unatuongoza katika hii safari ya kutoka kwa tatu ili tuelekee Bwana katika nchi ya umilele. Ninaomba Bwana uzidi kutusaidia katika safari hii kwa njia ya Roho Mtakatifu, ukitufinyanga Bwana ili tuweze kugeuzwa, hatimaye kila mmoja wetu aweze kuwa na kimo chako na sura yako, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, chunguza maisha yetu. Chochote ambacho ni kinyume na haki, ni kinyume na neno, ninaomba uweze kukiondoa kwa damu ya mwanakondoo. Baba yetu wa mbinguni, mipango yote shetani aliyo nayo dhidi yetu, ninaomba uisambaratishe na utusaidie kuweza kuwa na ushindi Bwana juu ya Ibilisi na jeshi lake na mambo yote Bwana mapotovu. Ndio sababu katika kila kizazi unatafuta mshindi, na kwa mshindi Bwana kuna ahadi ambazo umetoa. Tusaidie kuwa washindi katika kizazi hiki ambacho Bwana umetuweka, kwa sababu haukutuleta kwa ajali, ulituleta tuishi kizazi hiki kiovu Bwana kulingana na hekima yako. Basi Bwana utujalie kuweza kuwa washindi Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Leo hii kupitia neno lako ninaomba ya kwamba uweze kuongea na mioyo yetu, kila mmoja wetu kadri ya mahitaji yake. Najua mahali tumesimama kiroho. Mungu wetu tusaidie na utusaidie kusonga na kwenda mbele, tusikwame katika hii safari. Ninaombea wale wagonjwa uweze kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mponyaji, wewe ni Jehova Rafa. Tunataka kukabidhi ibada mikononi mwako, nikiomba ya kwamba uchukue hatamu zote na utangulizi nafasi ya kwanza, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ningetaka tusome Biblia zetu katika Yohana mlango wa 10. Yohana Mtakatifu mlango wa 10. Tusome kutoka mstari wa 30 mpaka 36. Yohana ni 10, 30 mpaka 36. Inasema hivi: mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Bwana bariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Tumesoma maandiko hayo, kila mmoja amesikia mahali tumesoma, na kutokana na hayo maandiko ningetaka kuongea juu ya miungu midogo. Kwa Kiingereza nabii huwa anasema amateur gods. Amateur gods, kusema miungu midogo. Kumbuka nimekuwa nikiongea juu ya kutambua nafasi yako katika uchumi wa Mungu ili uweze kuwa na imani kamilifu. Vile huwa tunasema katika ujumbe wa imani kamilifu, nabii anasema huwezi kuwa na imani kamilifu mpaka kwanza utambue nafasi yako ndani ya Kristo. Ni vizuri kutambua nafasi ya ndugu Branham, kutambua nafasi ya Mtume Paulo ni vizuri, lakini ili uweze kuwa na imani kamilifu Sharti utambue nafasi yako katika Kristo. Na ndio sababu asubuhi ya leo tunaongea juu ya miungu midogo, amateur gods. Na hapo tumesikia Bwana Yesu Kristo wakati alisema yeye na Baba ni mmoja, Wayahudi wakaokota mawe ili wampige. Na akawauliza, nimekuwa nikifanya kazi nzuri miongoni mwenu, ni kwa sababu gani mnataka kunipiga kwa mawe? Wakasema ya kwamba sisi hatukupigi kwa mawe kwa sababu ya kazi nzuri yoyote, lakini ni kwa sababu wewe ukiwa mwanadamu unajifanya Mungu. Na Yesu akasema, si imeandikwa katika Torati yenu ya kwamba wale ambao walijiliwa na neno waliitwa miungu? Na hapo lazima tujue neno lilikuja kwa akina nani katika Agano la Kale. Neno lilikuja kwa manabii. Na hiyo ndiyo sababu manabii waliitwa miungu midogo, kwa sababu ya kujiliwa na neno. Ukiondoa neno hawangeitwa hivyo, kwa sababu kile kiliwapatia hiyo nafasi ya kuitwa miungu midogo ni kwa sababu neno liliwajilia. The word of God came to the prophets. Na ndiyo sababu walikuwa na hivi asema Bwana. Nabii fulani akijiliwa na neno alikuwa na uwezo wa kusema hivi asema Bwana, kwa sababu ya neno ambalo limemjia. Tunajua ni upako ulikuwa unashuka juu ya manabii, na huu upako ulikuwa unashuka juu yao ulikuwa ni sehemu ya ile logos, ile nguzo ya moto, sehemu inashuka juu ya manabii, na manabii wanaleta ujumbe wa Mungu katika hicho kizazi kwa wale watu wa kile kizazi, na kwa sababu hiyo wakaitwa miungu. Ndio sababu wakati Musa kwa mfano alitumwa na Mungu ili aende akaokoe wana wa Israeli, na Musa akasema hajui kunena na yale mambo mengine, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimfanya Musa kuwa Mungu. He was made a god. Alimfanya kuwa Mungu na hata akapatiwa nabii. Akapatiwa Aaron aweze kuwa nabii wake. Kwa sababu najua nabii ni mnenaji wa Mungu. Sasa hapa tunaona Mungu akimfanya Musa kuwa Mungu mdogo, na huyu Mungu mdogo Musa alikuwa na ujumbe, lakini akapatiwa nabii ili nabii awe msemaji wake. Musa anamwambia Aaron yale atasema, naye Aaron anaongea na wana wa Israeli. Kwa hivyo tunaweza kuona manabii waliitwa miungu. Na ukumbuke Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Na ili tuweze kuitwa miungu ni kwa sababu tulitoka ndani ya Mungu mwenyewe. Nabii anaongea juu ya almasi ile kubwa, the big diamond. Anasema ya kwamba sisi ni visehemu vya ile almasi. We are the chips. We are chips of the diamond. Anasema ni visehemu vidogo vya ile almasi. Na unajua almasi ikikatwa inatoa rangi saba. Na vile visehemu vyote ambavyo vinatokana na almasi ukivikata pia ama ukisugua vinatoa rangi saba kuonesha tabia ya kiungu. Na ndio sababu Bwana Yesu alisema, iweni watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo, iweni wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kuna njia moja tu ya kuweza kuwa mkamilifu hata kabla ya kufanya juhudi yoyote. Qualification ya kwanza ni uwe ulikuwa umetoka ndani ya Mungu. Ikiwa mtu atajaribu namna gani, vile watu wa madhehebu, unaona watu wa madhehebu wanaenda kwa semina, wanafanya mikutano kwa semina na mambo yale mengine. Unasikia labda conference ile wanayo, tuseme maudhui ama dhimu ya mkutano, wanasema harvest time. Unasikia wakisema manifest sons of God. Unasikia wakisema perfection, yani kukamilika, wana wa Mungu waliodhihirishwa. Na hawa watu si watoto wa Mungu, they have not even gotten to first base. Hata hawajaanza na hawawezi kuanza kama si watoto wa Mungu. Kwa sababu qualification ya kwanza ili mtu ahitimu kuweza kuwa mkamilifu, kuweza kuwa na tabia ya Bwana Yesu Kristo, kuweza kuwa na sifa saba, ni kwa sababu kwanza kabla ya mambo mengine yote yeye ni mbegu ya Baba yetu ya kiroho. Mtu kama si hiyo, haya mengine yote ni kazi ya bure. Na kweli madhehebu wako na juhudi kuliko waaminio, lakini ni kazi ya bure kwa sababu kwanza si mtoto wa Mungu. Hapa tunaongea juu ya watoto wa Mungu. Biblia inasema tuliteuliwa ndani ya Kristo kabla ya misingi ya ulimwengu. Sasa hao ndio wanafanyiwa kazi ili waweze kufanana na baba yao, sio mtu mwingine. Mtu mwingine ameshindwa tayari. Kwa hivyo tukiwa mbegu hizo za kiroho za baba yetu, ujumbe unatuambia uwezo wa Bwana Yesu Kristo uko ndani yetu. Tumesema hivyo wiki jana, potentials.
ya kwamba uwezo wa Bwana Yesu Kristo uko ndani yetu, lakini uwezo huo unahitaji kugeuzwa uweze kutoka mbegu ya mti na uweze kuwa mti wenyewe. Vile huwa tunasema, ukiendea mtu mwambie nipatie mti aina ya oak ama mti fulani, lakini akupatie mbegu ya ule mti, basi amekupatia ule mti kwa uwezekano tu, only potentially, lakini huwezi kutumia ile mbegu kwa yale mambo ambayo tunajua ni kawaida ya mti. Labda ulikuwa unataka kuni ama mbao, huwezi kupata hayo kwa hiyo mbegu, lakini hiyo mbegu ndio itakuwa mti, lakini inahitaji misimu mingi ndani ya ardhi. Na hivyo ndivyo ilivyo na mwaminio. Mungu anakuokoa, na akikuokoa lazima upitie process ama utaratibu wa kukomaa. Nikawaambia wiki jana, nabii anasema katika ujumbe adoption, kufanywa wana wenye mamlaka, anasema Wapentekoste wanashuhudia mtu, inasemekana ameokoka leo na kesho wanamsimamisha kwa mibara hapa, wanamuita mwana wa Mungu aliyedhihirishwa, na jana alikuwa kwa baa akinywa. Nabii anasema upuzi kama huo. Huwezi kuita mtu mwana wa Mungu aliyedhihirishwa na jana alikuwa anakunywa, baadaye akasikia wito na akaokolewa, ama tuseme akasema ameokoka, kwa sababu najua wanasema wameokoka. Huwezi kuokolewa bila neno. Alafu anasema mwana wa Mungu aliyedhihirishwa na hajajaribiwa. Mwana wa Mungu aliyedhihirishwa ni mtu ambaye alizaliwa mara ya pili na ameenda utaratibu na amejaribiwa kwa kila njia na amekomaa kiroho, na sasa anakuwa ni mwana wa Mungu aliyedhihirishwa na ambaye anaweza kuonesha mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana hata katika ujumbe nabii anasema hivi, wakati unazaliwa mara ya pili, na hiyo inamaanisha ya kwamba unajazwa kwa Roho Mtakatifu ili ahuishe neno ndani ya moyo wako. Wewe si mtu mzima saa hiyo. Usipate wazo ya kwamba wewe ni mtu mzima saa hiyo. Kuna watu bado wameendelea sana kukuliko, ingawa una Roho Mtakatifu, uko hatua za mwanzo. Na ni vizuri sasa, kwa sababu umeingia katika mwili, wala huwezi kutolewa na huwezi kukosa kunyakuliwa, kwa sababu Biblia inatufundisha ya kwamba wale watanyakuliwa ni wale walio ndani ya Kristo. Na tunajua ili uingie ndani ya Kristo sio kujiunga na kanisa, ni kuzaliwa mara ya pili. Tunazaliwa ndani ya ule mwili kwa roho moja, tunabatizwa kwa roho moja, tunanyweshwa roho huyo, tunaingia ndani ya mwili. Lakini unapoingia ndani ya mwili huanzi ukiwa mtu mzima, unaanza ukiwa mtoto wa kiroho. Na utakuta wengine ambao wameendelea sana, wamekomaa kwa sababu walizaliwa siku nyingi zilizopita na wamekuwa wakiendelea. Hawako katika level ya utoto, lakini wewe unaanzia level ya utoto, lakini kuna wengine wameendelea sana. Kwa hivyo kuna kuendelea wakati unazaliwa katika mwili wa Yesu Kristo. Na hiyo ndio sababu mtu akisema ya kwamba kwa sababu ana Roho Mtakatifu sasa hakuna kitu ninahitaji, hata nitakuwa nikikaa nyumbani, kwa sababu Biblia inasema watoto wa Mungu wanaongozwa na Roho Mtakatifu, sina haja ya kuhubiriwa. Hiyo ndio inaonyesha una roho mwingine, sio Roho Mtakatifu. Nabii anasema watu wasio na Roho wa Mungu wanajitenga na wale waaminio wengine, ukisoma kitabu cha Yuda. Na hiyo sio Roho Mtakatifu. Anasema mahali pengine ndugu Branham katika ujumbe wa Hebrews, anasema Mungu huyu ambaye unadai atakuongoza ukiwa peke yako nyumbani, huwezi kwenda katika ushirika, ni yeye amesimamisha zile huduma, mitume, wachungaji, manabii katika kanisa lake. Na hiyo ni kwa sababu ya kukamilisha watakatifu. Na wewe unasema kwa sababu na Roho Mtakatifu, sasa wewe huna haja ya kufundishwa. Huyo si Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana utaratibu, na Roho Mtakatifu hawezi kukiuka neno kwa sababu ni yeye mwanzo aliandika neno hilo. Kwa hivyo tuelewe mambo hayo. Unaanza ukiwa mtoto wa kiroho, lakini unahitaji kugeuzwa uweze kutoka level moja uende hiyo ngazi nyingine, mwishowe uweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Lakini ujue ulitoka ndani ya ile almasi kuu, the big diamond, ambayo ni Mungu. Ulitoka ukiwa chembe ya hiyo almasi na ukiwa na rangi saba ndani yako, na ukiwa rainbow trout, yule samaki wa upinde. Ulitoka na hiyo hali, na hiyo hali ndio inahuishwa iweze kuonesha Mungu katika majira haya. Mtu kama hakuwa namna hiyo kabla ya misingi ya ulimwengu, hivi sasa hawezi kufanywa mbegu ya kiroho ya Baba yetu. Hawezi kufanywa mshirika wa biharusi kama hakutoka kwa Mungu akiwa katika hiyo hali. Lazima uwe ulitoka katika hiyo hali.
Na hiyo ndio sababu huduma tano za kweli sio za kusaidia kila mtu, ni kusaidia wateule wa Mungu waweze kukomaa na kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Hakuna siku church member atasaidika, yani tu mshirika wa kanisa mwanachama atasaidika, hata kama mahubiri yana upako kiasi gani, hawezi kusaidika kwa sababu si wa aina hiyo. Yaani hiyo huduma ni ya kusaidia wateule wa Mungu waweze kujielewa, waweze kukomaa, waweze kuingia katika nafasi zao, waandaliwe kwa sababu ya kunyakuliwa. Hiyo ndio sababu Mungu analeta huduma. Na tukiangalia Biblia sehemu fulani kadha wa kadha, sitaangalia sehemu nyingi, unaweza kuona wakati nabii alichukua kalamu na akaanza kuandika chini ya kuelekezwa na Roho Mtakatifu, akaanza kuandika potential, mambo ya biharusi na neno. Kuna mahali alisema biharusi atakuwa na uwezo kama wa Kristo, kama wa Bwana Yesu Kristo. She will have the bride will have the potentials of Jesus Christ. Alisema hivyo. Na tukianza kuangalia baadhi ya mambo Yesu aliyosema juu ya kanisa, tunaweza kuona ya kwamba kwa kweli biharusi ana potentials ama uwezo ambao umelala ndani yake wa kuwa kama Yesu Kristo. Ndio sababu nimekuambia wakati uliopita, wakati Yesu alikuwa anatembea juu ya maji usiku na mitume walikuwa katika merikebu na walikuwa wanahofia kuzama, na Yesu akaja ili aweze kuwanusuru. Yaani kile chombo kilikuwa kimeanza kujaa maji na wangezama pamoja na kile chombo. Kwa sababu Mungu anajua hali yako kila wakati, ndio sababu huwa naona analeta msaada. Wakati mwingine hujaomba, lakini Mungu analeta msaada. Kwa sababu wakati wowote Mungu anajua hali yako na anajua uko wapi. Anajua uko wapi, anajua ni nini kinaendelea, anajua kama kuna hatari ambayo inakukaribia. Mungu anakuja ili akunusuru kila wakati. Na anakujua kwa jina na anajua mambo yako yote. Unajua wakati mwingine huwa tunaomba na tunafikiria kwamba labda maombi mengine Mungu hasikii, ama kuna hali ambayo tunapitia na unaona ai, sione kama Mungu anaelewa kabisa hii hali. Ni mimi tu ninaielewa. Wewe unaona ni wewe unaielewa. Not even God understands this situation properly. Anaielewa kikamilifu, hata wewe huielewi kikamilifu, anaielewa kikamilifu. Shida nyingine ni kwamba wakati Mungu anajibu maombi, anajibu kinyume na vile tulikuwa tunatarajia. Na wewe ulikuwa unahitaji Mungu ajibu maombi, lakini kwa sababu ulikuwa na njia ya mwanadamu vile atajibu, wakati anajibu kwa njia ya kiungu, sasa unaona na hii kweli ni ile nilikuwa nimeomba hivi kweli? Hiyo ndio ulikuwa unahitaji, sio ile unafikiria. Kile Mungu amefanya ndicho ulikuwa unahitaji. Sasa Yesu akaja akitembea juu ya maji, na walipomwona wakasema ni pepo. Yesu akasema si pepo. Na Petro akasema kama ni wewe Bwana, akampatia Bwana changamoto. Kama ni wewe niamuru nami nitembee kama wewe. Yesu akamwambia anza kutembea. Na unajua Yesu hakuwa anamdhihaki Petro, amwambia aanze kutembea akijua ya kwamba uwezo kama huo ndani ya Petro hamna. Alijua kuna ule uwezo lakini umelala. Na tunaona mwanzoni wakati Petro alianza kutembea alikuwa amefaulu. You have succeeded. Na alikuwa amefaulu kutembea juu ya maji bila Roho Mtakatifu. Na je, Roho Mtakatifu akija ndani ya maisha yetu? Alikuwa anatembea, lakini shida alianza kuangalia hali. Badala ya kuangalia yule ambaye alimuita, alianza kuangalia hali zimekuwa mbaya sana, mawimbi yanazidi kuruka juu, akaanza kuzama kwa sababu imani huwa inajengwa na neno. Na sasa ameondoa macho yake kwa neno, Yesu ndiye neno, ameanza kuangalia hali. Fikiria juu ya maisha yako. Tunaishi wakati mbaya sana. Internet ni mwizi. Internet ni mwizi. Teknolojia ni mwizi. Ni mara ngapi tunaondoa macho yetu kwa yule ambaye alituita ili tuweze kuingia kwa internet, tuweze kuingia kwa chatting, tuweze kuingia kwa entertainment. Tunaangalia hali, tunaangalia yale mambo ambayo yanatuzingira badala ya kuangalia yule ambaye alituita. Mambo ni mengi sana katika kizazi hiki mambo ya kuondoa umakini wa watu kutoka kwa neno. Na hiyo inamaanisha ya kwamba imani yako itadhoofika kama unaangalia mambo mengine isipokuwa neno la Mungu. Imani inajengwa na neno la Mungu peke yake, na ni neno ambalo lilikuita. Nani alikuwa ameita Petro? Ni Yesu Kristo. Kama angeendelea kuangalia Yesu, asingezama kwenye maji. Na siku ya leo nani amekuita? Sio ujumbe wa Luther, sio ujumbe wa Wesley, sio ujumbe wa Pentekoste, ni ujumbe wa saa hii. Ni ujumbe wa Eliya nabii. Na kama utaangalia huu ujumbe mpaka mwisho, imani yako itazidi kuimarika.
Utaweza kushinda mawimbi na yale mambo yanatuzingira. Lakini ukiondoa macho yako kwa neno ambalo limekuita siku ya leo, kwa sababu neno hilo ni Yesu, na uweze kuangalia hali, utazama kwenye maji, utazama katika mafuriko yaliyo katika ulimwengu. Lazima uangalie yule ambaye alikuita. Ndio sababu kuna ujumbe unaitwa Look Away to Jesus, tamtazame aliko Yesu. Kuna mwingine unaitwa Looking unto Jesus. Theme ni ile ile, lakini nabii amehubiri katika sehemu tofauti, ya kwamba mtazame Yesu na usitazame waaminio walioanguka, usitazame wale ambao walikosoa ujumbe na wakatoka, usitazame hao. Nabii anasema shetani hawezi kukuonesha ile meli ambayo ilifanikiwa katika safari, anakuonesha meli ambayo ilizama. Shetani hawezi kukuonesha wale Wakristo ambao wamefaulu, anakuonesha wale walioshindwa ili uvunjike moyo na uachane na imani. Hiyo ni kazi ya shetani. Ukiangalia Petro alikuwa na ule uwezo ndani yake, lakini alianza kuzama kwa sababu alianza kuangalia hali. Na baadaye hawa watu wakajazwa kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentecost na kuendelea, ili kuweza kuhuisha ule uwezo kama wa Bwana Yesu Kristo ambao ulikuwa umelala ndani yao. Na ukiangalia sehemu zingine unaweza kuona yale mambo Yesu anasema juu ya kanisa. Kuna mahali anasema hivi katika kitabu cha Yohana kama 20 hivi baada ya kufuka, ya kwamba kwanza akawapulizia ahadi na akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Na baadaye akasema yule ambaye mtasamehe atasamehewa, na msiposamehe hatasamehewa. Kile mtafunga hapa nitafunga mbinguni, kile mtafungua nitafungua mbinguni. Kuna mtu alikuja akauliza ndugu Branham zamani, akamuuliza inakuwaje hapa ndugu Branham, tunaona Bwana Yesu Kristo akiwapulizia Roho Mtakatifu, lakini baadaye anawaambia lazima wakae Jerusalem mpaka wajazwe kwa Roho Mtakatifu. Ni nini kinaendelea? Na nabii ameeleza kwa COD, akasema wakati aliwapulizia na kusema pokeeni Roho Mtakatifu, hawakupokea Roho Mtakatifu saa hiyo. Alipuliza ahadi juu yao, na hiyo ahadi ilitimizwa siku ya Pentecost. Alipuliza ahadi kwanza, lakini ahadi hiyo ilitimizwa siku ya Pentecost walipojazwa kwa Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo walisema ya kwamba wana uwezo wa kusamehe dhambi ama kutokusamehe. Katoliki walikuja wakasema ni wao, lakini si Katoliki. Nabii anasema hilo jambo lilikabidhiwa kwa kanisa ambalo limejazwa kwa Roho Mtakatifu. Na nikawaambia siku nyingine, kuna wakati nabii alikuwa anabatiza watu katika mto Ohio, na wale wamekuja kubatizwa, msichana mmoja akasikika akisema yeye hajali, yeye mradi aingie tu atumbukizwe kwenye maji kama bata, hajali. I just want to be ducked and come out. Nabii akasikia hayo mambo akiwa ndani ya mtu, akasema hatambatiza. Akasema aende alilie moyo wake kwa sababu haiko tayari na yeye ni mwenye dhambi. Na akamwambia aende, kwa sababu kile mtafunga hapa Mungu atafunga. Msiposamehe Mungu hatasamehe, mkisamehe Mungu atasamehe. Ni uwezo wa hili kanisa, ni miungu midogo, ni mamlaka ambayo Yesu Kristo alipatia kanisa lake. Bwana Yesu Kristo alipatia kanisa lake uwezo juu ya pepo wachafu, evil spirits. Aliwapatia mamlaka juu ya pepo wachafu. Na unajua pepo mchafu huwezi kumshinda kwa mwili. Wapentekoste wengine siku ya leo huwa wanakufukuza pepo, lakini bado wako chini ya mamlaka ya shetani. Kwa sababu wanafukuza pepo kwa mapenzi ya kuruhusiwa, kwa vile kuna sehemu ya upako mdogo tu unaoangukia, wanafanya hii na ile, lakini unaona bado wanaamini mafundisho ya uongo, wanaamini miungu mitatu na yale mambo mengine. Kwa hivyo ni vipawa tu walivyo navyo, lakini hawajamshinda shetani. Hawajamshinda shetani, wanaamini mafundisho yake, lakini kuna kazi kidogo wanaweza kuonesha hapa kando kando. Lakini mwaminio ambaye anazaliwa mara ya pili anamshinda Lucifer mwenyewe, na anashinda kila pepo, na anashinda mambo yote ya ulimwengu. Kwa hivyo aliwapatia uwezo wa mamlaka juu ya pepo wachafu, kwa sababu ni miungu midogo. Aliwapatia mamlaka juu ya magonjwa. Brother, sister, lazima tuinuke tufike mahali ambapo unaweka magonjwa nje yako, kwa sababu nabii anasema ukiwa na ishara, the token, ukiwa na ile ishara, shetani akikuletea maradhi unamuonesha ishara. Na nabii anasema shetani hawezi kubishana na hiyo ishara, kwa sababu anajua yale madhara hiyo ishara imewahi kumfanyia wakati uliopita. Wakati alikutana na Bwana Yesu Kristo kule jangwani akimjaribu, Anasema ilimchoma kwa volt 15,000 ama 10,000. Na anasema akikutana na mwaminio aliye na hiyo ishara, ni kusema uzima wa Mungu ndani yake, shetani atachomwa vile vile. Lazima tufike mahali ambapo magonjwa hayana uwezo juu yako, na hata unaweza kuyaweka nje yako. Magonjwa yakikaribia, unamwambia no way for you, no through way. Unayaweka nje kwa sababu ya kuwa na ile ishara. Ni miungu midogo wakionyesha mamlaka na uwezo ulio ndani yao. Na Mungu anataka kila ndugu na kila dada aweze kujielewa, na sio kujielewa tu, lakini aingie katika sehemu yake. Na Biblia inaonyesha tuna uwezo juu ya maumbile. Tuna uwezo juu ya maumbile. Yesu alilaani mtini na ukanyauka kutoka kwa mizizi yake mpaka kwenye matawi. Na Yesu alikemea dhoruba kule kwenye bahari wakati aliamshwa na wale wanafunzi. Na akasema wakati walikuwa na staajabu, na huyu ni nani mpaka mawimbi yanamtii? Akasema imani yenu iko wapi? Kwa sababu angetaka waaminio wafike mahali amefika kiroho. Nabii anasema imani kamilifu inadhibiti, control, master every situation. Imani kamilifu inadhibiti kila hali. Sio hali zingine, lakini inadhibiti kila hali. Wakati Brother Evans yule ambaye wakati moja motokaa imeibiwa karejeshwa, kuna wakati mwingine walikuwa wanavua samaki, nyoka akatokea kwenye majani kule kwenye maji akamuuma, na yale meno yakaingia ndani sana mpaka wakati nyoka ameenda ungeweza kuona marks za kule kuumwa. Na alikuwa na uchungu mwingi sana huyu ndugu. Na wanaangalia mahali walipo, motokaa ziko kama kilomita 1 kutoka hapo, kwa sababu hazingeingia pale, kule ni kichakani ndani kwa mto. Na alikuwa ni mtu mkubwa sana mwili, kumbeba bado ni kazi ngumu. Na pia akakumbuka neno inasema, hata wakichukua nyoka hawatawadhuru. Akasema sasa ni wakati wa kufanyisha neno kazi. Na pia akawekelea mkono pale na akakemea ile sumu. Ndugu akamwangalia ghafla, akasema uchungu umeisha. Na wakaendelea kuvua samaki siku yote na hakuna kitu kiliendelea, wala hakwenda hospitali. Wengine wakajaribu kumwambia, we ndugu, wewe acha mchezo, nenda hospitali. Lakini hakwenda hospitali kwa sababu sasa imani inadhibiti hali hiyo, mpaka sumu ya nyoka, mpaka kila kitu. Na Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kuinuka. Tusiwe ni watu wa kupiga nduru kila wakati eti kwa sababu hii shida imetokea. Unapiga nduru mpaka majirani wanajua shida imeingia kwako. Lazima tuwe ni watu ambao wana imani ya kudhibiti hali zote. Wakati Brother Way alikufa ndani ya kanisa kwa sababu ya kuwa na kinyongo na ndugu Branham, na akafa ndani ya kanisa, nabii alishuka kutoka kwa pulpit akaenda pale na akaambia waamini wasianze kupiga nduru. Akasema msianze kupiga, you are taught better than that. Mumefundishwa vema kuliko kuanza kupiga nduru hapa. Kwa sababu imani ni mfalme, imani inaleta utaratibu, na imani inadhibiti hali zote na inaweka hali zote chini ya mamlaka yake. Na nabii unasikia akiomba pale katika ukanda akisema, Baba, hebu nafsi yake nirejee. Na ndugu wewe akarejea. Na alikuwa amedhibitishwa kufa kwa sababu mke wake alikuwa ni nurse, alikuwa muuguzi na alikuwa na ile mashini na amepima na ameona hakuna uhai, na akaanza kupiga nduru. Sasa nabii akasema watulie. Mungu angetaka watoto wake wawe aina hiyo, watu ambao wana imani, si wengine wakipiga nduru hata wewe uko kwa hiyo chorus ya kupiga nduru ati kwa sababu hii shida ama ile imepotokea. Kuna mara nyingi alikuwa anaingia katika ndege na anasema sasa wanatangaza kwa intercom, wanasema hii ndege inaweza kuanguka wakati wowote kwa sababu mafuta yanaisha. Watu wote wanaanza kupiga nduru na kusema maombi ya mwisho na kufanya ishara ya msalaba, kila mtu kulingana na Mungu wake, kwa sababu anaona maisha yamefika mwisho. Na nabii anajua hakuna mahali inaweza kuanguka kwa sababu ameshajiona katika mkutano mahali tayari, na hajafika pale, ameshajiona kimbele katika mkutano. So anajua hii hakuna mahali inaenda. Na Mungu angetaka tuwe watu aina hiyo, ya kwamba wengine wakipiga nduru, wewe hupatikani katika hiyo chorus, kwa sababu una imani, na hiyo imani inadhibiti hali zote. Ni miungu midogo. Ujumbe huu madhumuni ni kufanya kila ndugu na kila dada aweze kujielewa. Biblia inasema kile kilicho kikamilifu kitakapokuja, kilicho kwa sehemu kitaondolewa.
Na siku hiyo utajifahamu vile Mungu anakufahamu. Na ukijifahamu utaingia katika nafasi yako. Na ukijifahamu utakuwa na imani kamilifu. Sasa Yesu alikuwa na uwezo wa kukemea maumbile, kudhibiti maumbile, na akaonesha mwaminio ana ule uwezo. Yesu akasema katika Yohana 14 na mstari wa 12, akasema yule ambaye ataniamini ama ananiamini, kazi ambazo ninafanya atafanya kama hizo. Ataongeza samaki, ataongeza mikate, lakini ataenda kupita hizo. Mahali hakuna kitu ataweza kuleta kitu. Wakati wa msongaleli hakuna kitu nabii alikuwa nacho mkononi. Ilikuwa ni kazi kubwa zaidi kuliko ya Yesu. Ingawa ni Yesu anaifanya pia, lakini ni kazi kubwa kuliko ile Yesu alifanya wakati alikuwa hapa na mwili. Hiyo ni potential, ni uwezo ambao umelala katika watoto wa Mungu. Na tunahitaji mambo haya yaweze kuhuishwa ili shetani asiwe na kuchekelea kila wakati, asiwe na kudhihaki kwa sababu ya kuona umelemewa ama huelewi haki zako. Mungu anataka kila mwaminio aweze kujifahamu, aweze kuona sehemu yake katika neno, aweze kufanyisha kazi sehemu yake katika neno, na shetani hatakuwa na mamlaka juu yako. Nabii anasema mwaminio akifika hapo, shetani tu anakuangalia na shindwa vile atafanya. Why kuona mtu anakuangalia na shindwa, what can he do? Kwa sababu amekuwa powerless. Yaani amekosa mamlaka mpaka sasa ni kukuangalia tu, lakini hana lingine anaweza kufanya except watch you and go away in frustration. Unaona jambo hilo? Mungu anataka kila mwaminio aweze kufika mahali hapo kwa njia ya kuinuliwa na neno ambalo limefunuliwa. Wakati unasema ngurumo saba zitakupatia imani, hiyo siyo chorus. Huo ni ukweli wa Mungu ya kwamba ngurumo saba zitakupatia imani, zitakuleta katika kiasi cha imani kamilifu, kiwango cha imani kamilifu. Hawa watu walikuwa na huo uwezo ndani yao, lakini ulikuwa umelala. Na ndio sababu aliwaambia hata na neno wasihubiri, wasiende mahali popote, wangoje kule Jerusalem, wavikwa na uwezo kutoka juu. Na siku ya Pentecost ilipofika, siku ya 50 tangu Yesu afufuke, basi Roho Mtakatifu akashuka kupita miili yao, kupita roho ya mwanadamu, akaingia kwenye nafsi, ahuishe ule uwezo ambao ulikuwa umelala pale ndani. Na nafsi zao zikahuishwa. Wakahuishwa kwa njia kuu sana. Wakaweza kuishi maisha ya Yesu Kristo na kufanya kazi za Bwana Yesu Kristo. Na hakuna mtu angeweza kuishi maisha hayo siku hizo isipokuwa mitume. Na hata kazi za Bwana Yesu Kristo, hakuna watu wangeweza kufanya mambo hayo isipokuwa hilo kanisa ambalo lilizaliwa siku ya Pentecost na kuendelea. Wakaweza kuonesha ule uwezo ambao ulikuwa umelala ndani yao. Mambo ambayo hungefikiria. Wanafufua wafu, Filipo anapitia hewani, Petro ananena neno, mtu anaanguka ndani ya kanisa anakufa. Uwezo ule ulikuwa ndani yao na ni uwezo kama wa Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu alikuwa amesema kazi ambazo ninafanya mtafanya kama hizo na kuu kuliko hizo, kwa sababu ninaenda kwa Baba. Hiyo ikaanza kuonekana siku ya Pentecost na kuendelea. Na hilo kanisa kama lingeendelea, mwishowe angegeuzwa mili yao. Wangegeuzwa mili. Lakini shetani akaingilia pale katikati. Shetani aliingilia pale katikati, akaanza kuleta upotovu ili aweze kudhoofisha kanisa. The purpose of Satan always is to weaken the church. Aweze kudhoofisha kanisa. Unaweza kuona Balaam. Balaam aliona Israeli wanaongozwa na nguzo ya moto, Mungu yuko miongoni mwao, na akatamani vile ambavyo anaweza kuwadhoofisha. Akaleta upotovu katika kambi ya Israeli na ikabidi Mungu auwe baadhi ya watoto wa Israeli kwa sababu ya kuandamana ama kuabudu sanamu ambazo Balaam alileta katika ile kampu. Maanake ni mtu alikuwa anatumiwa shetani kuleta udhaifu, to bring weakness in the camp. Na ndio sababu nabii anasema, ndugu ama dada, unapojiendesha kwa njia isiyostahili, let us say you are misbehaving in a certain way, nabii anasema unaleta madhara mpaka kwa mwaminio ambaye hana hatia. Anasema Akan alienda akaiba vitu kutoka kwa kambi ya watu huko Jericho, na Mungu alikuwa amesema muangamize kila kitu, lakini akatamani, akaleta na kuchimbia chini ya hema yake, akadhani ya kwamba ameficha, lakini hilo jambo likaanza kuadhiri wana wa Israeli. Vijana wakaanza kuuawa ambao hawana hatia kule kwenye uwanja wa vita.
Na Yoshua akashindwa. Mungu alisema hakuna kitu kitasimama, na sasa tunaona mji kama huu wameweza kutuua. Ni nini kinaendelea? Na Mungu hawezi kunena uongo. Mungu akamwambia ni kwa sababu kuna dhambi katika kampi. Na wakati walichunguza, Akani akashikwa akauawa, basi kutoka hapo hakushindwa tena. Na nabii anasema kama tutakuwa tunaombea watu ndani ya kanisa na wanakosa kupona, basi tusimamishe mikutano kwanza, tuanze uchunguzi. Kuna dhambi mahali fulani, na hiyo dhambi inazuia kazi ya Mungu kuendelea. Kama ndugu mmoja alikuwa anafanya kazi ya umishonari katika huu ujumbe, na walikuwa wanafanya kazi na ndugu mwingine, lakini ndugu huyu akiwa katika mataifa ya ng'ambo akaangalia akaona hii kazi Mungu haibariki vile inafaa kubarikiwa. Akaona ya kwamba ni kama kuna hitilafu. Tunafanya kazi ya Mungu lakini vile Mungu anafaa kuibariki sione akiibariki kwa njia hiyo. Akasema lazima kuna dhambi mahali fulani. Baadaye anaambia mwenzake ambaye wanafanya kazi naye katika huduma. Baadaye akaja kujua huyu mwenzake ambaye wanaongea naye alikuwa anaishi katika dhambi. Alikuwa anaishi katika uzinzi. Kwa hivyo mara kwa mara angeingia katika ndege, anaenda Ujerumani, anaenda kule kukutana na mke wa wenyewe. Anakuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke wa wenyewe, illicit relationship. Na hiyo ndio sababu hii kazi haiendelei, kwa sababu nafiki yuko hapa. Na hivyo ndivyo nabii anasema lazima tuwe wanyofu wa mioyo, kwa sababu ukijiendesha kwa njia isiyofaa unatatiza kazi yote ya Mungu. You hinder the whole work of God. Watu ambao hawana hatia watakuwa wakipata shida hii ama shida ile, na ni kwa sababu ya mwingine ambaye anajiendesha kwa njia isiyofaa. Nabii anasema kama tutaombea watu na wakose kupona, basi tusimamishe mikutano, tuchunguze kwanza shida iko wapi, kwa sababu Mungu aliahidi uponyaji, aliahidi yale mambo mengine yote. Na ikiwa tunaona tukishindwa, ni kwa sababu kuna hitilafu katika kambi. We must have an audit ya kiroho. Lazima tufanye investigation, uchunguzi wa kiroho, tuweze kujua shida iko wapi. Anasema hivyo. Shetani akaanza kuleta udhaifu na kanisa likaingia katika nyakati za giza. Likiingia katika nyakati za giza, sasa kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi ilikuwa ni vigumu sana. Kanisa limeamini kanuni za imani. Hata waaminio wa kweli waliamini kanuni za imani. Ndio sababu wakati iliyotokea upande ule mwingine wa matengenezo, baada ya kupitia winter ya kanisa, yaani wakati wa Thiatira, wakati limezikwa chini ya mchanga, wakati Luther alitokea upande ule mwingine akiwa na matengenezo, aliamini miungu mitatu, na ni kanisa la kweli la Mungu aliye hai, kwa sababu kanisa lilikuwa limeambukizwa. Lilikuwa limeambukizwa ule ugonjwa, virusi vya Kirumi, Roman viruses. Limeambukizwa virusi hivyo na kanisa linakufa kiroho. Ndio sababu unasikia Sardis wakiambiwa ya kwamba mnasema mu hai lakini mmekufa. Unaona, walikuwa wamelikana jina la Yesu Kristo, wanaamini titles, vyeo vya Baba, Mwana na Roho, upande ule mwingine wa matengenezo. Na hata hivyo Mungu aliwajalia kuweza kufanya kazi kidogo ya matengenezo na wakaweza kutoa watu kwa Wakatoliki, lakini hawakurudi katika ile imani ya kimitume. Mungu akaleta matengenezo zaidi kupitia Wesley na Wapentekoste. Na hawa watu walikuwa wanaleta neno kwa viwango. Ni Mungu akijaribu kurejesha kile kitu ambacho kilikuwako katika kitabu cha Matendo, lakini kwa viwango, ina measure, kwa kiwango anarejesha kile kitu ambacho walikuwa nacho pale. Luther hakujua mambo mengi. Luther hata hakujua ni mjumbe. Alijua tu kuna mambo yanamkera ya kanisa Katoliki, na akaandika chini na kumandika mahali. Hakujua yeye ni mjumbe wa kanisa. Hata John Wesley hakujua ni mjumbe wa kanisa. Ni kusema ya kwamba ufunuo waliokuwa nao ulikuwa ni ufunuo mdogo tu, lakini hata hivyo Mungu alifanya kazi nao. Na siku ya leo tumepita watengenezaji. Watengenezaji ni hatua za Luther, Wesley na Wapentekoste, uso wa mwanadamu. Tumepita hatua hizo, na sasa tumekuja wakati kitabu kimefunguliwa. Tumekuja wakati wa mwanatai. Tumekuja wakati kitabu kimefunguliwa baada ya nyakati saba za kanisa. Mungu amefunua kitabu ili tuweze kuona kwanza kanisa la Mungu linatakiwa kuwa nini. Nabii anasema katika ujumbe kufunuliwa kwa Mungu, the unveiling of God. Anasema wakati siri ya Mungu imefunuliwa leo, Tunaweza kuona vile kanisa kwanza lilikuwa limesimama ndani ya Kristo kule mwanzo kabla ya kuanguka. Na hapo ndipo Mungu anataka kurejesha. Baadaye likaanguka, na siku ya leo Mungu anarejesha hilo kanisa. Na anasema hilo kanisa sio dhehebu na sio kundi la watu, ni watu binafsi ambao neno linaishi ndani yao. These are individuals in whom the word of God is living. Hawa ni watu binafsi ambao neno la Mungu linaishi ndani yao. Ni kusema wamefanyika neno. Vile nilikwambia, vile nabii anasema katika ujumbe wa mihuri 7. Kuna mahali anasema hivi, anasema tunajua Luther alikuwa ni kuhesabiwa haki, Wesley alikuwa ni utakaso, Wapentekoste walikuwa ni vipawa. Na siku ya leo anasema incarnate word believer. Siku ya leo ni wakati wa mwaminio ambaye neno limefanyika mwili ndani yake. Baada wa Upentekoste ni wakati wa incarnate word believer, neno limefanyika mwili katika huyo mwaminio. Na hapo ndipo tunaona miungu midogo, na ni sawa na kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Kitabu kimefunguliwa na sasa tunajua sisi ni mbegu za kiroho za baba yetu, na hiyo mbegu iko na uwezo wa kugeuzwa iweze kuwa mlima pyramid. Inaanza, hiyo mbegu ni nafsi yako, na hiyo ndio inageuzwa inakuwa mlima pyramid. Na mlima pyramid ni kusema kimo cha Yesu Kristo. Ni kumaanisha kwamba unapokuja katika haya maisha, unaanza ukiwa ni ile mbegu ya mtu wa oak, ile inaitwa acorn. Unaanza ukiwa ni mbegu hiyo, lakini mahali utamalizia utakuwa ni oak tree, utakuwa ni mti wenyewe, kwa sababu umehuishwa na Roho Mtakatifu na umeenda kutoka utukufu mpaka mwingine. Mwishowe unakuwa na kimo cha Yesu Kristo, mwishowe unakuwa kila kipeo, the masterpiece. Na masterpiece ikigongwa inaweza kuongea, ukifinywa, Najua siku hizi ni kugonga bi harusi, kwa sababu nabii anasema mtu huwa anaonesha rangi zake wakati anawekwa chini ya strain. Wakati unawekwa chini ya kukazwa, hapo ndipo rangi zinaonekana. Kama ni Mkristo halisi, tunaona ni Mkristo. Kama sio Mkristo halisi, hilo linadhihirika pia. Anasema the church must be put under strain. Na hiyo ndio sababu Mungu anaachilia squeeze, ikiwa ni njia ya kugonga kile kipeo ambacho kimetengenezwa kiweze kunena, to bring you into a speaking condition. That's true. Hebu tusome ujumbe hapa ili kabla ya wakati kwenda sana. Adoption. Ningetaka tusome hapa. Usikie vile anavyosema. Tunasema miungu midogo, watu wakisikia hivyo hata Wapentekoste wengine wanasema ni kukufuru. But we are amateur gods. Sisi ni miungu midogo with a small g. Na hiyo ni shauri yao, vile wanataka kusema na waseme. Sisi tunasema vile neno limesema. Linasema we are amateur gods. Na hawa wanaitwa miungu midogo ni wana na binti wa Mungu waliodhihirishwa. Na ni nabii anasema hivyo. Nabii anasema hivi, Adoption part 4. Na hii ni aya 76, anasema hivi, and now this may just choke you to death. Hili linaweza kukunyonga uhisi kama utakufa. But did you know that men that are sons of God are amateur gods? Umewahi kujua watu ambao ni wana wa Mungu ni miungu midogo? Hiyo ni amina. How many ever know that? Wangapi wanajua hivyo? How many knows that Jesus said so? Na hayo ndiyo maandiko tulisoma asubuhi ya leo tukianza. Nani anajua Yesu alisema hivyo? The Bible, Jesus said, did not your law itself say itself that you are gods? Si sheria ama torati yenu ilisema ya kwamba ninyi ni miungu. Tumesoma hivyo katika Yohana 10 siku ya leo. And if you call them gods, which God said in Genesis that they were gods, because they had full dominion over the dominion of the world. Pale mwanzo wakati alipatia Adam mamlaka, alikuwa na uwezo juu ya ulimwengu wote. Alikuwa ni Mungu mdogo. Manabii pia walikuwa ni miungu kwa sehemu, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linawajia na wangefanya mambo yasiyo ya kawaida chini ya ule upako. Wangeleta moto, wangenena viroboto wanatokea kama Musa, kwa sababu walikuwa chini ya ule upako. He gave him dominion over all things. Huyo ni Adam, alipatiwa mamlaka juu ya vitu vyote hapa duniani. And he lost his godship. Adamu akapoteza uungu wake. He lost his sonship, akapoteza hali ya uwana. He lost his domain, akapoteza ufalme wake. And Satan took it over. Na hapo ndipo nilikuambia wiki jana, shetani akaanza kuitwa mfalme wa dunia hii, the prince of this world.
Lakini nabii anasema, but brother, we are waiting for the manifestations of the sons of God who will come back and take it over again. Lakini ndugu, tunangojea kudhihirishwa kwa wana wa Mungu ambao watakuja na kuchukua hili jambo tena. Waiting for the fullness of time, tunangojea utimilifu wa wakati. When is that time? Revelation 10, Ufunuo 10, wakati malaika anashuka anasema time shall be no more. Fullness of time ni kuisha kwa wakati ama utimilifu. Na pale katika Ufunuo 10 wakati malaika anashuka anasema baada ya mambo haya ngurumo kutoa sauti, huyu malaika akishuka hapata kuwa na wakati tena. Huo ndio wakati viumbe vilikuwa vinangojea. Ufunuo 10. Kama tunaweza kufunguka macho tuone ya kwamba watu wengine walikuwa wanangojea jambo hilo na sisi tumesimama hapo. And many times we are not even conscious. Mara nyingi tunakosa kujua ya kwamba hapo ndipo tumesimama. Mpaka nabii anasema wale walio ng'ambo ile wanakungojea wewe na mimi tukamilike, waweze kutoka chini ya madhabahu, waweze kurejea hapa na kuchukua mili yao iweze kutukuzwa, nasi tugeuzwe. How we need to be conscious. Tunahitaji kuwa conscious ya kile Mungu anafanya. Waiting for the fullness of time, Revelation 10, when the pyramid gets to the top. Si unaona vile nabii anasema? Na hapa anasema hivyo 1960. Huyu ni nani anaongea maneno haya? Huyu ni Roho Mtakatifu. This is not a man speaking. Anasema fullness of time. Tunajua hiyo ni Ufunuo 10. Kwa sababu hapata kuwa na wakati tena malaika akishuka. Anasema wakati pyramid itafika pale juu, na wakati alikuwa anakaribia kuleta ufunuo wa mihuri 7, pyramid ikafika pale juu na ikafunuliwa pale juu, na tukaona jiwe jeupe. Who is this speaking? This is God speaking. Huyu ni Mungu ananena. When the full sons of God will be manifested. Wakati watoto wazima, si kama Luther ambaye alikuwa katoto kadogo katika mambo ya imani. Wakati watoto wazima wa Mungu watadhihirishwa, watu walio na kimo cha Yesu Kristo. When the power of God will walk out, Nabii anasema hallelujah, and will take every power that Satan's got away from him. Yes, it belongs to him. Na hao watu watampokonya shetani mamlaka yake. Nani huyu alikuwa anaongea haya maneno? This is God. Kwa sababu baadaye katika ujumbe mwingine nabii anasema mvuto wa tatu utamfunga mamba. That is taking the power away from Satan. Who is speaking here? Is the Holy Ghost. Unaona? Anasema hicho ndicho watu walikuwa na ngoja kupitia nyakati. Na hapo ndipo tumesimama siku ya leo. Na Mungu atusaidie tuweze kufahamu hivyo kwa njia ya kiroho. Wakati Mungu alimjia, malaika alimjia Gideon, alipomjia Gideon, Gideon alijijua kama mtu duni, maskini, familia yao ni maskini huko Manase, lakini Mungu alimjua vyema kuliko hivyo. Kwa hivyo akaja kumwambia yeye ni nani. Lakini baada ya hapo akamwambia zile hatua atapitia. Nenda hapa, angusha madhabahu ya baba yako, nenda pale, mchome huyo ndume kabisa, aweze kuwa sadaka ya kuteketezwa. Kutoka hapo hawa watu watenganishe. Kutoka hapo chukueni baragumu, chukua taa na weke ndani ya chombo cha udongo. Mambo haya yote zilikuwa ni hatua za kuongozwa na Mungu ili alete madhihirisho ya wakati. Na wakati Mungu anakuita, kuna vile anakuambia utembee ili uweze kuleta madhihirisho ya wakati. Wewe ambaye hukujijua wakati mmoja na ulikuwa na testimony ya hali ya chini sana kuhusu maisha yako, mwishowe anakuonesha kile ambacho kilikuwa ndani yako. Ilifika mahali Gideon wakaambiwa, mkiingia kwa vita, mharibu kile chombo, mahali mmeweka taa, mharibu chombo hicho cha udongo cha kubeba taa, mharibu kabisa, taa ibaki peke yake. Na hapo ndipo tumesimama siku ya leo, ya kwamba hiki ni chombo cha udongo na hiki chombo kinazuia Mungu aonekane, lakini taa inawekwa ndani, kwa sababu taa ni neno likiwa hai. Roho Mtakatifu ameingia ndani, amehuisha neno. Sasa taa iko ndani ya chombo, lazima taa ianze kuonekana, na hiyo ndio nabii anaita preeminences. Mwili ukose kuonekana, Kristo aliye ndani, aliye taa aweze kuonekana. It's breaking of the vessel. Na huyo ni mtu ambaye wakati mmoja hakujielewa. Mungu na atusaidie sana. Amateur gods, miungu midogo. Na hapo ni Ufunuo 10, mahali ambapo hapana wakati tena, malaika akishuka. Wakati pyramid itafika pale juu, nabii anasema wana wakamilifu wa Mungu watadhihirishwa na watampokonya shetani mamlaka, watamfunga yule mamba.
Na pyramid imeshafika pale juu na ikafunuliwa na tukaona jiwe jeupe. Na hilo jiwe jeupe linaleta ufunuo wa kufanya waaminio waweze kuwa miungu midogo. Amateur gods walking on this earth. Nafikiri tunaona mambo hayo. Hiyo ni ya muhimu kuliko kubadilisha serikali ya nchi na kusema uchumi uimarike na mambo haya yote. We should be looking for better things. Sio yale mambo ambayo dunia inafikiria. Lakini sisi tuna ahadi kubwa sana Mungu ametukirimia. Na mara nyingi tunaachilia, tunafuatana na watu wa ulimwengu, tunaongea lugha yao, lakini Mungu hangetaka hivyo. Angetaka tusimame na ahadi zetu. Angetaka tusimame na ahadi zetu. Angetaka tufuate hizi ahadi mpaka ziweze kuwa uhalisi ndani ya kila mmoja wetu. Hivyo ndivyo Mungu angetaka. Huu ni wakati wa miungu midogo, amateur gods. Are you one of them? Yes, Mungu alikuteua kuweza kuwa jambo hili, lakini mara nyingi tunakaa bila kuelewa. Na ndio sababu wakati mwingine Mungu anakuchapa kofi kidogo uweze kuamka. Kama unasinzia kiroho, God is going to give you a spanking. Mungu huwa anafanya hivyo. Anasema wakati mihuri saba inafunuliwa, ati hili kanisa ambalo limekuwa hapo wanazubaa tu, they are dull. God is going to slap them a bit ili waweze kuamuka. Ndio sababu anasema bi harusi hajawahi kuwa na revival. Itachukua ngurumo saba kuleta revival ndani ya bi harusi. So Mungu akiona unasinzia, he is going to give you a very hard jerk uweze kuamka. Alafu uweze kuingia katika nafasi yako, uweze kutekeleza yale Mungu alikuwa amekuteulia kabla ya misingi ya ulimwengu. Mungu hangetaka yeyote atoke katika haya maisha kabla ya kutimiza fungu lako. Kile ambacho alikuwa ameandaa utimize, Mungu angetaka kila mmoja wetu aweze kutimiza jambo hilo. That's true, brother. That's right. Na nataka uingie katika position yako, kila mtu wa step aingie katika nafasi ambayo Baba amekutengea. As an amateur God. Amateur God si kusema sasa unapotembea barabarani kifua ni mbele, watu wote wanasema Mungu. It's not like that. A son and daughter of God is the humblest person. Musa alikuwa anafanya makuu sana. And the Bible says he was the meekest man on earth. Yeye ndiye alikuwa mtu mpole sana duniani, lakini alikuwa anafanya maajabu, exploits. Amateur God ni watu ambao ni wanyenyekevu. Wale watu wana kiburi ni watu wa Ibilisi, lakini watoto wa Mungu ni watu wanyenyekevu. Yesu akasema, jifunzeni nami. Yeye ni mnyenyekevu, tujifunze naye. Haleluya. Wacheni tuombe. Tunatoa shukrani zetu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Mungu wetu, tunasema unastahili. Asante kwa neno lako Bwana ambalo linatuonesha namna ya kujiendesha, na neno hili ni ramani, linatuonesha Bwana vile hii barabara inaelekeza ili mwishowe tuweze kukamilika. Mungu wetu, unasema haya majira unanongoneza siri zako kwa biharusi, sio wale wanawake wa madhehebu, lakini ni lile kanisa ambalo uliteua kabla misingi ya ulimwengu. Unawaambia siri Bwana wakiwa karibu nawe. Na ninaomba Bwana umsaidie kila mmoja wetu, siri za Mungu ziweze kuingia katika moyo wake, ili kila mmoja wetu aweze kuwa na ushirika kwa kweli na Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Baba, tusamehe Bwana mahali tumelegea, tuinue kwa jina la Yesu Kristo. Tunahimidi jina lako na kusema unastahili. Tazama mahitaji ya mwilini tuliyo nayo, basi yote tukirimie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Baba, juu ya mambo yote tufanye watu wa kiroho na utusaidie kuishi kulingana na neno la Mungu la majira haya, kulingana na nia ya Yesu Kristo kwa ajili ya majira haya. Asante Baba, tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.